Jina langu naitwa Daudi Morris, natokea Cheo hapo. Swali langu lilikuwa ni kuhusu PPRA. Dada pale kiongozi amesema kwamba kufikia Ijumaa ya wiki hii hapa inakuwa vitahitajika vikundi 150. Sasa nimejaribu kutafakari kuona kwamba muda unaweza ukawa mchache kwa kukamilisha process zote hizo ndani ya hadi Ijumaa. Sasa nitaka kujua kama kutakuwa na extension ya muda kwa ajili ya extension ya muda kwamba kama ikishindikana hiyo Ijumaa kuvipata hivyo vikundi 150, je, kama kunakuwa na extension ya muda labda baada ya hapo utaratibu ukoje?
Asante, nilitambulishwa kwanza lakini nilikuwa sijaonekana. Labda niwasalimie. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hiyo ndio salamu ya taifa, si ndio? Mimi naitwa Joseph Muhozi, ni afisa uhusiano kwa umma kutoka PPRA. Sawa, si ndio? Tumekuja kuwaeleza habari njema ya shilingi bilioni 900 kwa ajili ya vijana. Mtupigie makofi kwanza jamani. Lakini fedha hizi ni fedha za serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Nataka nisikie makofi mazito zaidi. Jamani, kama kuna mtu amekuletea pesa afu mpigie makofi, hata ukisali vipi Mungu atakuwa anakushangaa. Tupige makofi mazito tena. Ndugu yangu ameuliza swali zuri sana kwamba ikifika Ijumaa itakuwaje. Hiyo ni alikuwa anazungumza ndugu yangu Mwanaisha hapa mwenzangu, ni kwamba Mheshimiwa mkuu wa mkoa amesema hadi kufikia Ijumaa atahakikisha amepata vikundi, tumepata vikundi 150. Lakini hii kazi ni endelevu. Yaani huu mwaka hadi unaisha tunahakikisha kwamba hii kazi ni endelevu. Kwa kama haujaanza unaweza ukaanza, hata ukimaliza mwezi ujao bado pesa ipo. Sawa sawa? Hata ukimaliza mwezi unaofuata bado pesa ipo. Kwa hiyo hiyo deadline ya Ijumaa sio kwamba ndio deadline ya taifa. Hiyo ni kwamba tunategemea Mheshimiwa mkuu wa mkoa ahakikishe kwamba amesema yeye kwamba atahakikisha anapata hivyo vikundi. Na kwa uzuri ni kwamba kuna ile kinaitwa mzinga wa mama. Kwenye mzinga wa mama penyewe nasikia kuna vikundi zaidi ya 100. Kwa hiyo kama wewe uko nje ya mzinga wa mama ni utatuongezea vikundi na tutafika vikundi 200. Mimi nilikuwa na nadhani nimejibu swali lako ndugu yangu. Nimelijibu eh? Tuko vizuri. Nilikuwa na jambo moja tu la kuwaeleza vijana. Okay.
Kwa jina naitwa Janet Zakayo kutoka wilaya ya Sikonge. Sasa mimi nilikuwa napenda kuuliza, hii iko manispaa. Je, sisi watu wa wilayani tunaombea manispaa au tunaombea wilayani kwetu? Tuna vikundi. Kundi chetu tupo sisi tunatengeneza mizinga, tunatundika mizinga. Ni kikundi cha nyuki. Haya, pili, tunatengeneza sabuni, tunatengeneza mafuta, tunatengeneza batiki. Sababu mizinga kama mizinga tunatundika, tunakaa kusubiri wakati. Wakati huo tunaendelea na kutengeneza vitu vingine ambavyo ni vya biashara ya kutuingilizia kipato. Sasa ndio nauliza swali, je, kuomba kama kuomba tunaombea manispaa au tunaombea halmashauri zetu? Swali langu ni hilo.
Asante sana mama kwa swali zuri. Kila mtu ambaye yuko kwenye halmashauri fulani anatakiwa aende kwenye hiyo halmashauri yake, kwa sababu utaenda na barua ya mwenyekiti wa mtaa.
Joseph, samahani kidogo, tumepata swali kutoka kwa mama. Nafikiri tumalizie kule ili ukiajibu tuajibu yote moja kwa moja, alafu tuelekee kwa vijana ambao ni wabunifu, sababu muda nao sio rafiki.
Okay.
Kidogo tukiuliza swali chap chap, twende straight ili twende na muda.
Ndio, kwa majina naitwa Joseph Kasbet Kasalenge, ni mwenyekiti wa madereva bajaji Tabora Manispaa. Kuhusiana habari ya kikundi, sisi tayari kikundi tunacho, tumekisajili manispaa, lakini tunajishughulisha na kusafirisha abiria. Changamoto yetu kubwa ni vyombo vya usafiri, kwa maana ya kwamba tuwezeshwe kupata bajaji zetu. Tunatumia bajaji za matajiri, mwisho wa siku kila siku tunawapelekea mahesabu, lakini sisi tunabaki pale pale. Kwa hiyo kupitia hii PPRA wakituwezesha bajaji itakuwa wametukomoa kiuchumi, lakini pia wametusogeza kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Tunapatikana Tabora Manispaa na tumesajili hapa hapa manispaa.
Naweza nikajibu sana maswali? Naweza nikaendelea kuyajibu maswali hayo mawili?
Asante.
Okay.
Kwa majina naitwa Ali Shabani Khailala.
ni mhasibu wa chama cha waendesha pikipiki Tabora Manispaa. Swali letu linasema hivi: sisi bodaboda ni afisa wa usafirishaji. Swali letu linaomba kujua utaratibu ni upi ili kusudi tuweze kusaidiwa na PPRA. Asante.
Hilo swali la mwisho unaweza ukajibu, tukaendelea na program nyingine.
Asante. Nianze na swali la mama pale aliuliza. Kwa ufupi ni kwamba mama, tuna link na halmashauri zote Tanzania. Yaani hapa tunachotumia ni jukwaa hili hapa kuzungumza, ndio maana tuko na Clouds Media Group kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Tanzania nzima inasikia. Popote pale ulipo wewe Mtanzania, kama umeunda kikundi chako, nenda kwenye halmashauri yako, pale kuna ofisi ya maafisa maendeleo, wale wanafahamu cha kufanya. Kwa hiyo ukienda halmashauri yoyote pale ulipo utafikiwa. Lakini habari njema pia, kwa sababu tuko Tabora, kesho tutafanya pia groundworks, tutatembelea pia halmashauri nyingine, tutakutana pia na vijana na makundi mengine ya kina mama na wazee na wenzetu wenye ulemavu. Tutakapoweza kufika tutafika, lakini ukipata ujumbe huu wewe nenda tu kwa afisa vijana, utapata nani zako zote, details zako popote pale ulipo. Sawa sawa, nimekujibu vizuri mamangu? Sawa. Na swali la pili lilikuwa linafanana na swali la tatu nadhani, kwamba wao wanahitaji msaada wa usafiri. Sisi PPRA tuko chini ya Wizara ya Fedha na Mipango, ambayo ni serikali hii hii ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Hii ni opportunity nyingine au ni fursa nyingine ambayo imewekwa sio kwa ajili ya mikopo. Hii niweke vizuri, ni kwa kufanya kazi na serikali. Tenda za serikali maana yake ni nini? Nadhani kuna kitu kidogo hapa tulikuwa tumekikosa. Tenda za serikali ni nini? Tunaposema kwamba unatakiwa ufanye, utazipata kupitia tenda za serikali. Kwa ufupi ni kwamba serikali inafanya kazi mbalimbali, inajenga barabara, si ndio? Serikali kuna watu unawaona wanafyeka pembeni ya barabara, si ndio? Kuna wakati unaona watu wanafanya usafi, si ndio jamani? Kuna wakati kuna makongamano ya kitaifa au events mbalimbali, matukio mbalimbali ya kitaifa, unaona kuna watu wanaweka chakula pale, si ndio jamani? Kuna wakati kwa vijana ambao mnafanya graphic designing na printing, kuna wakati mnaona kwenye sherehe kubwa kubwa zile za kitaifa kuna watu wanavaa t-shirt fulani hivi, si ndio, za pamoja, fulana au mavazi fulani ya pamoja, au kuna taasisi ambazo pia huwa zinavaa uniform. Serikali haishoni kwa mkono wake, sawa? Hizo kazi hazina watu ambao wameajiriwa kwamba hawa ni mafundi wa kushona wa serikali au hawa ni watu ambao wanatembeza vyakula vya serikali. Inachokifanya serikali inapopata kazi kama ya kutengeneza barabara na hizo zote nilizozitaja, inazitangaza kwa wananchi, sawa sawa. Wananchi wanapewa fursa ya kutumia hizo kazi kujipatia kipato. Kama serikali inahitaji kununua nguo, I mean uniform, sare namaanisha, si ndio? Inachokifanya inatangaza kwamba jamani, tunahitaji mtu ambaye anaweza akatuletea sare. Sasa inapotangaza, kila mmoja anakuwa na fursa, na ndio maana tunasema sisi PPRA tunafanya kazi ya kusimamia ule utaratibu mzima wa kumtafuta huyo mtu ambaye ataleta hizo sare za serikali, azilete kwa kiwango kinachotakiwa, zifanane na gharama ya pesa ambayo ameitoa, lakini utaratibu wa kumpata huyo mtu pia uwe wa uwazi, wa ukweli, usiokuwa na rushwa, kila mmoja awe na haki sawa ya kuipata, mwenye bora zaidi anapata, si ndio jamani? Hapo nimeeleweka. Kwa hiyo kwa kijana ambaye labda wewe ni mtu wa bodaboda, fikiria kama serikali kuna wakati itahitaji huduma ya usafiri wa bodaboda, ni ngumu, si ndio? Lakini unaweza wewe ukiwa bodaboda ukafanya kazi nyingine. Kwa mfano ukasema sisi bana tuna kikundi cha samani furniture, sio? Kati ya kikundi chenu kuna watu tu wawili ambao wanajua habari za furniture, lakini nyie kazi yenu ni bodaboda. Kwa hiyo mnajipatia kipato kwa bodaboda, lakini mnaweza mkawa na watu wengine wawili wanajua masuala ya furniture, mkaanzisha kikundi cha furniture. Sawa? Serikali inanunua viti, inanunua meza, inanunua desk ya madawati. Kwa hiyo itakapotangazwa tenda, kwa bahati nzuri tenda ambazo ziko chini ya milioni 200 zote zinakuja kwetu vijana kwenye mkoa huo. Hapo naeleweka vizuri eh? Kwa hiyo itakapotangazwa ile tenda, ikiwekwa kwenye fungu la vijana, ni vijana peke yake ndio watashindania. Kwa hiyo watu wengine wote watatolewa kwenye mnyororo, itakuwa ni vijana wa Tabora tu. Si jamani, imepunguzwa sana hiyo. Tuko vizuri?
Tuko vizuri mpaka hapo eh?
Nadhani nimeeleweka. Cha mwisho kabisa ambacho naweza nikawaambia, epuka sana matapeli wa ndoto zako. Huko mitandaoni kuna watu ambao ndugu yetu hapo Aris Kapiga alikuwa anaelezea vizuri sana. Kuna watu ambao kazi yao ni kukurudisha nyuma tu. Yaani wakisoma tu posti kwamba kuna bilioni 900 zimetengwa na serikali, hata hajamalizia unasikia hamna hiyo.
Sawa, si wapo jamani? Hao jamaa watakufelisha. Fedha ipo, serikali haijawahi kudanganya, na sisi hatuwezi kuzunguka mikoa yote hii tunakuhubiria kitu ambacho hakipo. Haris amesema mwanzoni kabisa, fanya nini? Udadisi, fanya utafiti mdogo. Kuna rafiki zangu amenipigia simu mpaka wengine nimesoma nao. Kwa hiyo nikishaunda kikundi utanisaidia kupata hizo tenda. Umenielewa? Hicho kitu hakipo. Tenda zetu, tenda za serikali zinafanywa kwa uwazi. Utaingia kwenye mfumo, utaomba hizo tenda kwenye simu yako bila kwenda halmashauri, bila kumpata huyo mtu. Hizo tenda zitatangazwa, utapewa matokeo yako kwenye simu yako popote ulipo, kwenye email yako. Nyie kama kikundi mtaambiwa mmeshinda au hamjashinda, na sababu za kushinda au kutoshindwa zitatolewa. Na kama haujaridhika unaweza kukata rufaa na hiyo kazi ikasimama kwa siku 7 mpaka ujiridhishe. Na hata baada ya hapo unaweza kwenda mahakamani ikakusubiri tena. Jamani, si ni wazi huo? Kataa matapeli wanaokuambia usifanye. Na tumegundua kwamba kuna watu wengi ambao kwenye mitandao wanawaambia haiwezekani kwa sababu hawapendi hii habari. Wanaona kama hizi opportunity walikuwa wanazipata wao. Sasa tumeamua kuwapelekea wananchi ukweli kwamba kuna opportunity kama hizi. Wameunda na wenyewe jinsi ya kupambana na serikali kuwaambia kwamba hazipo.
Haya.
Amka.
Asante sana Mr. Joseph, makofi sana kwake kutokea PPRA. Huo ni mchongo na fursa 100 bilioni 900 za Kitanzania ambazo zinatuhusu sisi.